Wanatakiwa na wenyewe wawepo kutupa joto. CCM safi.
Safi.
Naomba nitambue uwepo wa secretariat ya kata kama wapo. CCM oye!
Oi.
Naomba nitambue uwepo wa kamati ya siasa ya kata kwa ujumla wao. Asante. Nikiwemo na mimi mwenyewe. Mimi naitwa Hilda Nasoni Mkandawile, katibu mwenezi wa kata ya Buyuni, bingwa kabisa. Ni mama anayewakilisha wakina mama wenzangu wa kata ya Buyuni. Ninapenda kusema kwamba tuna mgeni mmoja ambao ni walezi wetu, lakini huyu mlezi ninaomba nimtambulishe mimi. Ametokea kata ya Vingunguti, kaja kutupa joto.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Nitambue uwepo wa meza kuu, waheshimiwa wote, ndugu wananchi wa mtaa Taliani kiujumla, asalamu alaykum. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Mohamed Chilamboni, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buyuni. Kwa kweli muda umetuacha, muda umetuacha, na nitumie nafasi hii kuwaombea kura wagombea wale wote kuanzia Kiumbo pamoja na kamati yake tarehe 27 wote kwa pamoja wanasema tunafanya nini? Tunachukua, tunaweka kwenye boksi, sio mahali pengine, tunaweka kwenye boksi,
Wa. Kwenye boksi la kula.
tunaweka kwenye boksi. Baada ya kusema machache, nimkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi ili aweze kuja kuwanadi wagombea.
Chama cha Mapinduzi,
Kidumu chama tawala.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia oye!
Oye.
Jerry Silaa oye!
Oye.
Mheshimiwa Maembe oye!
Oye.
Kiumbo oye!
Oye.
Ndugu zangu wana Kigezi, nimesimama hapa kwenu leo kuongea nanyi machache, japokuwa muda umeondoka, lakini niwaletee wagombea wenu wanaogombea serikali ya mtaa kwenye mtaa huu wa Kigezi. Mhamasishaji amesema mkichagua vyama vingine maendeleo yatakosekana. Sio labda Mama Samia hatoshusha maendeleo, hapana. Mama Samia maendeleo atashusha, lakini mtakayemchagua ndio atakayeyakataa maendeleo hayo kufika kwenu, kwa sababu wapinzani kazi yao ni kupinga kila kitu. Hawajui maana ya upinzani. Maana ya upinzani sio kupinga kila kitu, lakini wao watapinga kila kitu, kwa sababu hata hii barabara wanayoiona wanasema maendeleo hakuna. Kuna watu wamesema hapa kilichofanyika ndani ya mtaa wa Kigezi, wanasema pia maendeleo hakuna. Jamani, mnataka nini? Kiumbo amefanya, Kiumbo amefanya. CCM oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Nisichukue muda kwa kuwa muda hautoshi. Niwalete sasa kwenu wateule wa Chama cha Mapinduzi, waje kwenu muwaone, waombe kura, na hatimaye ikifika tarehe 27 tusifanye makosa. Tunapohitaji tarehe 27 msiseme iko mbali, kesho kutwa tu. Tafadhali Selemani Kiumbo pamoja na kamati yako njooni mbele.
Kundi fulani. Lakini kwenye hii serikali ya mtaa ambayo mimi nasema ni uchaguzi muhimu, tunaenda kuwachagua watu ambao ni muhimu sana. Mheshimiwa Kiumbo hapa leo hii, kwa mfano, Mwenyezi Mungu amemchukua mtu wako wa karibu, ukihitaji kutoa mwili hospitali lazima upate barua kwa Kiumbe. Kwa Kiumbo muhimu kwa sababu anawajibika kwenu moja kwa moja, na mtu ambaye kila siku mna uwezo wa kumuona. Kumuona Jerry anaweza akachukua muda, kumuona diwani anaweza akachukua muda, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtu ambaye kila siku lazima ufike ofisini kwake. Maombi ya kazi utamfuata. Sio, yani kwa kila kitu, huyu uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu sana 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 wana Kigezi.
Makosa ya kuchagua mtu wa kujaribisha. Huyu mtu ana uzoefu, ameshakuwa kiongozi, mnamjua hulka yake, kwa ni rahisi kumrudisha. CCM tulishatengeneza mfumo wa kupata ushindi. Wenye kujiandikisha tulihakikisha kwamba wenye vitu wote wa mashine wanahakikisha wanachama wote wa CCM wanajiandikisha.
Ndugu zangu, niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Heri Athmani Maembe, ndiye katibu wa hamasa na chipukizi wa kata ya Buyuni. Lakini nashukuru ndugu mwenezi kwa kunipa nafasi hii kuja kumsemea mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Selemani Kiumbo. Ndugu wananchi, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama dume na hakuna asiyejua hilo. Na kama Chama cha Mapinduzi ndiyo chama dume, basi ndiyo chama pekee ambacho kinaweza kukatufikisha sisi katika nchi ya ahadi. Niwaambie ukweli, eneo lile la soko, hii kata ya Buyuni ni kata mpya. Kama itakosa watu wa kushawishi na wa kusema ukweli na kuwapambania kwenye vikao, basi hakuna kinachoweza kwenda kufanyika. Hii njia inafika mpaka Majohe. Washahidi tulikuwa wengi, mheshimiwa mbunge alisimama pale na akasema mwenyewe kwa mdomo wake, na wengi tulimsikia. Bila mwenyekiti wetu Selemani Kiumbo kupambana yeye na mheshimiwa diwani na wengine ambao wanaweza kulisemea, ile barabara hata isinge pia pewa thamani ya pale ilipofikia, na bado marekebisho mengi na makubwa yanakuja kwenye barabara ile. Ndugu zangu, tusifanye makosa tarehe 27. Tusifanye makosa, tutakuja kujutia. Na katika maisha, ndugu zangu, tuepuke lile neno la ningeli, kwa sababu unakuwa tayari ushapoteza muda. Naamini hapa wako wazee, wazee tunyoshe mkono. Wazee wangu, ukweli mnaujua.
Kigezi oye!
Oye!
Mheshimiwa Selemani Kiumbo oye! Na kamati yake safi.
Oye! Safi.
Kwanza kabisa napenda uwepo wa watu wote walikupo hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kutokana na muda, wazungumzaji wako wengi, na kubwa zaidi tumekuja kumnadi mgombea wetu Selemani Kiumbo na wajumbe wake hapo kesho kutwa tarehe 27. Tuwapigie kura nyingi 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 sana wana Kigezi. Wana Kigezi, kwa heshima na taadhima tunakuombeni kwamba mtuletee Selemani Kiumbo na kamati yake yote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwenyekiti wetu mteule ni mwenyekiti ambaye hana mpinzani mpaka sasa.
Oye!
Mgombea wa upinzani kikubwa anatimiza wajibu tu wa demokrasia,
Bwana we.
lakini ajulikani, afahamiki na hatambuliki kabisa kwenye mtaa huu wa Kigezi. Kwa hiyo tunakuombeni wana Kigezi, kwa heshima kubwa mtuletee ndugu yetu mzee Kiumbo.
Waturudishie Suleiman.
Mwenyekiti wangu wa kata mzee Chilamboni, nilikuwa na kuomba mambo mawili matatu. Kwanza kabisa nilikuwa na kuomba kwamba kesho kutwa baada ya ushindi tunatarajia kufanya sherehe kubwa Kigezi.
Wewe. E Bwana, ndio.
Tunaomba idhini yako.
Tunayapenda.
Lakini mwenyekiti wangu wa kata ambaye ndio msimamizi mkuu wa chama, mimi ni mwanachama wako kutoka kwenye mtaa mmoja, nimesapoti mitaa yote.
E Bwana, safi.
Kwa hiyo huyo ambaye hajasapotiwa hakuna, kote nilisapoti upande wenye viti, upande na wajumbe wake. Na kwa mfano leo hapa tunaona turubai kwa mara ya kwanza limekuja hapa, kuna namna gani tunavyosapoti. Lakini niko nakuomba Mheshimiwa Kiumbo mbele hapa kwanza, samahani, lakini nakuomba kwa haraka haraka imadi kuondoka nimwache Mheshimiwa Kiumbo. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni mzee wangu, umenipokea Ibuyuni hii na bado tuko pamoja.
Mimi nitafanya kila jitihada kukuombea kura kwa watu wale ninaowajua, lakini kwa sababu wewe ni mgombea, unaweza kuna wakati ukaombwa maji, ukaombwa soda, lazima nikusapoti mbele za watu hapa.
Eh bwana.
Na bahati nzuri watu wananambia, dadangu pale Aisha ananambia nimekosa kura, lakini bado nanawili, bado napendeza, bado nang'ara.
Wewe bwana.
Kina mama safi, kina baba safi, vijana safi.
Safi.
Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa mtaa wa Kigezi, niliyesimama hapa mbele yenu kwa majina naitwa Selemani Abdalla Kiumbo. Ni kiongozi ninayetaka kurenew leseni yangu. Ni dereva mzoefu ninayezijua barabara zote za mtaa wa Kigezi. Najua penye mashimo, najua paliponyooka, najua penye kona.
Wewe bwana wewe.
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ni mwenyeji, ninajua kero za wananchi wa Kigezi na mimi ni miongoni mwao, zinanihusu. Ninajua wapi pa kupita, nimuone nani ili tuweze kupambana na kutatua kero zetu. Lakini yote haya yanawezekana kutokana na ushirikiano wenu. Tunapoitana kwenye mikutano yetu ya wananchi kwa ajili ya kupanga mipango yetu ya maendeleo, tuhudhurie ili tutoe changamoto zetu, na mimi mnitume ili niweze kuzipeleka kwenye maeneo yanayohusika ili kuzipatia ufumbuzi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima na taadhima, ninawaomba sana kura zenu, wakina baba, wakina mama na vijana. Tukapige kura kesho kutwa tu tarehe 27 asubuhi mapema, tunawahi katika vituo vyetu tulivyojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Umepata.
Tunapiga kura mapema, baada ya hapo tunarudi nyumbani kufanya shughuli zetu. Na rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, siku ya kesho kutwa ameiweka rasmi kuwa ni siku ya mapumziko kwa ajili ya tukio la uchaguzi. Hivyo basi wale watumishi wa serikali watakuwa na fursa ya kupiga kura bila kusema kwamba leo naenda kazini. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wa Kigezi, tujitokeze kwa wingi katika vituo vyetu tulivyojiandikisha tukapige kura. Kwa unyenyekevu mkubwa, naomba angalau nitoe kaelimu kidogo kwenye zoezi la upigaji wa kura kwa siku hiyo. Siku hiyo tutakuwa na karatasi tatu za kupigia kura. Karatasi ya kwanza itakuwa ni nafasi ya wenye viti wa mitaa. Kwenye karatasi ya serikali ya mitaa, angalieni jembe na nyundo. Utakuta Selemani Abdalla Kiumbo. Weka tiki hapo, utakuwa umemaliza kazi ya kumchagua Kiumbo. CCM oye!
Oye. Ah. Wewe.
CCM oye! Jamani, karatasi ya pili itakuwa ni ya wajumbe kundi mchanganyiko. Pale utaona majina ya wagombea wa kundi hilo watatu wa CCM, piga kura hapo. Karatasi ya mwisho ya tatu itakuwa ni kundi la wajumbe viti maalum. Wanaotakiwa pale ni wawili tu. Kwa hiyo ukiona jembe na nyundo, weka tiki hapo, utakuwa umemaliza kazi yako, tia kwenye box. Halafu unarudi nyumbani kupumzika. Wenzangu wamesema unachukua unaweka wa. Hapana, unachukua unaangalia, alafu unaweka wa. Manake bila kuangalia unaweza ukapiga sipo.
Bwana wewe.
CCM oye!
Oye.
Jamani, niendelee kuwasisitiza, naomba kura zenu wote kwa unyenyekevu mkubwa,
Umepata. Oh. Umepata.
Mamnabisha nyi mmefeli, CCM mnatujua.
naomba kura zenu.
Anaomba kura kwa adabu, si ndio? Lakini pia Uongo kweli?